Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepata mashine mpya na ya kisasa ya vipimo vya CT scan yenye uwezo mkubwa wa kupima wagonjwa. Mashine hiyo ya aina yake kwa Tanzania imeundwa na kampuni ya kimataifa ya Siemens. Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla ameonyesha jinsi inavyofanya kazi wakati alipozuru katika hospitali hiyo na kituo cha damu jijini Dar es Salaam, ambako Haji Bwegege ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kipindi cha muda mrefu mashine za vipimo za CT scan na MRI imekuwa ni suala tata, lakini sasa baada ya mashine mpya ya CT scan imebadilisha kabisa utendaji hapa Muhimbili.
Naibu Waziri Dr. Hamisi Kigwangalla ameweza kufanya ziara katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Lakini je, kikubwa ni nini hasa cha kufanya ziara hizi hususan katika kituo cha afya na hata katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili?
Ni 1.5 kufanya matengenezo tarehe 26 mwezi wa 11 tumeshapima wagonjwa takriban 560.
Wangapi wanalipa, wangapi hawalipi? Kwa sababu ni mpya na imeanza kufungwa baada ya yale malalamiko kujitokeza kutokana na matengenezo ambayo ya ile mashine ya zamani kuonekana yanasuasua. Sasa tukaamua kuleta mashine mpya, ndio hii sasa.
Ilianza kazi takriban siku 2-3 zilizopita, na hadi leo hii tunavyozungumza tumeshapima wagonjwa 26.
Haina shida. Within seconds inakuwa imemaliza kipimo. Na ikimaliza wataalamu wanasomea nje ya hapa ile report na kila kitu. Wanaweza kumaliza kila mgonjwa akatolewa akaingia mwingine.
Nuru hiyo mpya inatoa matumaini kwa wagonjwa ambao wamekuwa wakitaabika kupata vipimo, lakini naibu waziri anatilia mkazo zaidi.
Hii ni mashine ya Watanzania, imenunuliwa na serikali yao completely 100%, wala sio ya mkopo, wala sio ya ubia, wala sio ya mkataba.
Dr. Kigwangalla alianza ziara mapema kwa kubisha hodi katika kituo cha kutoa na kutunza damu Ilala jijini Dar es Salaam.
Wanalalamika hakuna damu hospitalini, kuna crisis ya damu. Ndio maana leo nimeamua kuja kufanya hapa ziara katika staili ya kushtukiza.
Mimi naomba nielezee milestone ya damu salama ili kila mtu aweze kuielewa. Kabla ya mwaka 2004 damu zilikuwa zinatoka kwa ndugu kwenda kwa mgonjwa, hakukuwa na hii centralized system ya kukusanya damu. Lakini baada ya ufadhili kuisha, kwa kweli bajeti imepungua sana. Halmashauri zilipewa agizo zitenge bajeti, hazikutenga kama inavyotakiwa.
Amepita kila kona kujionea hali halisi na kutoa agizo kwa halmashauri na manispaa zote nchini.
Naziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha zinatenga bajeti ya kutosha ili kusapoti mpango wa damu salama kwenye nchi yetu. Na tutakapokuwa tukifanya ziara, halmashauri ambayo tutakuta haijaweka budget na haina fedha za kukusanya damu na haikusanyi damu, DMO wake na mkurugenzi wake tutahakikisha tunawashtaki kwa mamlaka iliyowateua ili uteuzi wao ukome mara moja.
Vile vile amezungumzia nafasi ya mifuko ya afya nchini kuchangia huduma ya utolewaji wa damu.
Watu wote wanaotumia damu kutoka kwenye mpango wetu wa taifa wa damu salama, kwanza watambue damu hii inatolewa bure na serikali, lakini mifuko, reagent za kupimia hizi ni za gharama. Kwa hiyo taasisi zote, mahospitali ya private, sijui mashirika ya bima kama bima ya afya ya taifa na mashirika mengine yote ya bima yaanze kujipanga kuchangia gharama ya mifuko ya kuchukulia damu, reagents za kupimia damu, ili mfuko huu sasa wa damu salama uweze kuwa na mtaji wa kuendelea kukusanya damu wakati halmashauri na wadau wengine wakijipanga kuwezesha upatikanaji wa damu.
Ni hitimisho la ziara ya naibu waziri wa afya Dr. Hamisi Kigwangalla baada ya kutembelea hospitali hii ya taifa ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam na kukagua katika maeneo mbalimbali hususan maeneo ya CT scan pamoja na MRI ambayo zilikuwa hazifanyi kazi na kutotoa huduma kwa Watanzania, lakini hivi sasa mashine hizo zinafanya kazi na zinahudumia Watanzania kwa hali ya juu kabisa. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege, Azam News.